Nahitaji kuchukua nafasi hii to bring unto you, kuleta kwenu the launching of Fire One TV Online, uzinduzi wa Fire One TV. This day, siku ya leo, it is the beginning of the launching, ni siku ya uzinduzi Fire One Africa TV. Welcome viewers all over the world, watazamaji wetu duniani kote, you are welcome on this channel TV. Unakaribishwa katika TV hii Fire One Africa TV. Welcome. Fire One Africa TV, it is the online TV that brings about the teaching of Jesus Christ, the true teaching of Jesus Christ and his testimonies. On this channel, you will expect the word of God, miracles of Jesus Christ, testimonies, and the fire gospel singers. Viewers all over the world, if it is the first time for you watching this channel TV, I would like to request you to subscribe. Then you continue for the necessity of uplifting the Fire One Africa TV. When we talk about fire, we are talking about Jesus. Jesus is the fire, and this fire is consuming every work of the devil, every lust of the devil, whatever that the devil plans to do to his people, to the people of God. Fire Gospel Online TV is there for powerful prayers. Anointing servants will be seen in this Fire One Africa TV. We have the Fire One Africa Kipimo, the Fire One Africa Tarawiti. As I'm going to bring the introduction, after that I'm going to welcome Fire One Africa Kipimo. Kipimo, it is a borderline whereby he ministers people from Kenya and people from Tanzania. Likewise here, this is a new altar that we have started, that we are going to minister to the people who are on this line, Kenya, Tanzania border. If you like to communicate to us and give us your views about Fire One Africa TV, you're going to contact us on the following numbers: +254 722 723 459. Kenya, Tanzania, +255 759 69 10 90, Tanzania. My viewers all over the world, when we talk about Fire One Africa, you're going to turn with me in the book of Hebrews, chapter 12, number 29. Hebrews chapter 12, number 29. The Bible says, "For our God is a consuming fire. For our God is a consuming fire." God is able to do all things to those ones who have submitted to him in faith. Faith is the assurance of things that are being hoped for. Whatever that you do in faith, you should expect a miracle that has been accompanied by the word of God.
Without the words of God, it will be no longer work. But if you stand firm with faith, things are going to work. Our God is a consuming fire. He is going to consume all the evil spirits, powers of darkness, and he is going to stand with his servants. Fire One Africa is the altar for all those who want to be spiritually powerful, to keep on watching, and you will be receiving the anointing of Jesus Christ. Right away now, Sasa, I'm going to bring my son from Kipimo, who is going to pray for this new altar, new TV. Is going to pray for it. Then after that, I will continue with the word of God. Welcome the man of God. Sasa moja kwa moja tunakaribisha mtumishi wa Mungu Gloria Kenneth kwa wimbo unaojulikana Fire One.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuchangamke, tusikae kama vile tuko msibani. Siku ya leo ni siku ya sherehe ya uzinduzi, basi ni vizuri tuchangamke. Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Bwana wetu Yesu Kristo. Watazamaji wetu wa YouTube, Fire One Africa ni kituo ambapo kimezinduliwa kwa ajili ya akiba ya silaha ya Kristo Yesu ili ikapate kufanya kazi na kuangamiza nguvu zote za yule adui kama ilivyoandikwa Yeremia sura ile ya 50 mstari wake ni ule wa 24. Yeremia sura ya 50 mstari wake ni 24. Nimekutegea mtego, e Babeli, nawe ukanaswe, nawe ulikuwa una habari, umeonekana umekamatwa kwa sababu ulishindana na Bwana. Fire One Africa TV ni channel ambapo Mungu ataitumia kwa ajili ya kuvunja mitego ile ambayo imewekwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, ile mitego ya kiroho, ile mitego ya kiuchumi, ile mitego ya kiafya, ile mitego ya kindoa, ile mitego ya madhabahu ambayo iliwekwa na yule mwovu inaenda kuvunjwa katika TV hii. Mitego inaenda kuvunjwa na wale waliokuwa wamewekewa mitego wataikanyaga wakiinuka juu, maana Yesu anaenda kuwakomboa. Haleluya! Ile mitego ambapo umetegewa, we mtazamaji wangu, umetegewa mitego, mitego ya chuma ulete, mitego ya madeni, mitego ya vita, mitego ya kukwama. Leo hii hiyo mitego Bwana amesimamisha silaha ya akiba inapoenda kutindua hiyo mitego ili wewe uwekwe huru. Sema amen. Haleluya! Ile mitego iliyokuwa imewekwa kwenye manyumba zenu, kwenye sehemu ya biashara, inaenda kuteguliwa. Anaoitegua ni Yesu, na wahubiri watakaosimama kwenye chaneli hii watasimama na neno la Mungu na damu ya Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu, na yule adui hatasimama kamwe. Haleluya! Ile mitego ambao mtu wa Mungu wamekutegea, mtumishi wa Mungu ambao ni Paulo akaambia Timotheo ya kwamba mwanangu, liambie kanisa ya kwamba kuna mitego ambao wametegwa naye hata kufanya mapenzi yake pasipo wao kujua. Ile mitego ya magonjwa, ile mitego ya vita, ile mitego ya laana, ile mitego ya kutokuendelea. Mtume Paulo alipomwambia mwanaye, alimwambia atafuta akiba ya ile silaha iliyokuwa imebaki. Kuna vitu wewe mtazamaji wangu ambao umejaribu kufanya lakini haviendi. Umejaribu kutembea ukitafuta uponyaji lakini haujapata. Nataka nikuambie, unapotazama chaneli hii, ile mitego inaenda kuteguliwa na Yesu Kristo, maana imeandikwa, nitakipindua, nitakipindua hiki nacho mpaka mwenye haki atakapokuja ili apewe haki yake. Haleluya! Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Kwa nini aseme hivyo?
Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana wa majeshi ana kazi atakaofanya katika nchi ya Wakaldayo. Ninataka nikuambie, Bwana anafungulia silaha ili ukafunguliwe. Bwana anatoa silaha, silaha ya maombi, silaha ya neno, silaha ya utii, ili ukafunguliwe. Maana Yesu ana kazi na wewe. Sema amen. Watazamaji wangu, Biblia yasema Bwana Yesu hana haja nawe. Kama Bwana Yesu hana haja na mtu, hatatoa silaha zake. Ndio maana unahangaika, unaenda kwa waganga, waganga wa kienyeji, unaenda kwa ndugu zako, unaenda kwa wahubiri, wale unawaita ya kwamba ni wakubwa ili wakuombe, lakini hautapona. Mungu anajua neno moja, hakuna mhubiri mkubwa wala mdogo, wote ni sahihi. Haleluya. Bwana anaacha na wewe, lazima akupiganie, lazima akutetee. Msikilizaji wangu unaonitazama, ninataka nikuambie, Bwana akiwa na haja na wewe, hata wakuroge, hata wakupige, hata wakurarue, hata wakuinukie, Bwana atasimama ili akuokoe. Nafsi yako itaokolewa, watoto wako wataokolewa, huduma yako itaokolewa, kanisa lako litaokolewa, siasa yako itaokolewa. Makofi na vigelegele. Msikilizaji wangu, Bwana alitoa silaha za akiba. Maanake ni nini? Zile silaha za kwanza zimegonga mwamba, zile silaha za kwanza zimekataliwa, ile dawa ya kwanza imekataa mwili, ile kwinini imekataa mwili, ile penato imekataa mwili. Bwana ameona afungue silaha mpya kwa ajili yako. Bwana anakwenda kufungua silaha, silaha mpya italetwa na nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Hebu niweke mkono wako juu namna hii. Kuna madawa ambayo mmetumia yamekataa mwili. Kuna watu ambao mmetumia ili wakutafutie kazi wameshindwa. Kuna vitu ambavyo utapata majibu ya ndoa yako, lazima utapata majibu ya biashara yako, lazima utapata majibu ya biashara. Haleluya! Wataanza kuuliza kwa nini amepata majibu? Ni kwa sababu Bwana amefungua silaha ya akiba. Alikuwa ameiweka, marisasi yote yametumika, yameisha. Umesema sasa, nimeomba sana, nimefunga sana, nimetembea sana, sitapokea uponyaji. Biblia yasema usikate tamaa, iko silaha ya akiba inaenda kufunguliwa ili kutetea. Itatetea ndoa yako, itatetea huduma yako, itatetea afya yako. Haleluya! Hii una uvimbe utayeyuka, una matengezi yataondoka, una ulemavu utatembea, hauna pesa utapata, maana silaha ya akiba imefunguliwa. Haleluya! Watu wote tuseme amen. Wako sema amen. Haleluya! Haleluya! Msikilizaji wangu, silaha ya akiba inaenda kufunguliwa. Wako watu ambao wamekamatwa, wamewekwa chini, wamefungiwa kwenye magereza, hakuna jinsi ya kutoka, lakini Pesa, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai aliposikia habari zake aliruhusu uweza wake ukatembea na mitume na manabii. Walipofika kwake, ule uweza uliweza kumfungua na kuambia leo hii kwenye ibada hii, uwezo wa Bwana uko hapa, mamlaka ya Bwana yako hapa, nguvu ya Mungu iko hapa, silaha za Bwana ziko hapa. Hakuna jini wala pepo atakaozuia muujiza wako. Wale waganga, wale wa kiuchumi wanaoinuka na huduma yako na afya yako na ndoa yako na biashara yako, nataka nikwambie silaha imefunguliwa, ile silaha kali inayotembea na nguvu ya Mungu. Haleluya! Hebu mkono wako juu namna hii. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ile silaha yako kali leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, leo hii ifanye kazi juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya mwili wangu ambao nimeshindikana. Yesu, leo hii afungua moyo wangu, silaha yako ifanye kazi. Makofi na vigelegele. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 50 mstari wake 25, ile silaha ilipofunguliwa, watu waliokuwa wamefungwa, watu waliokuwa chini ya vifungo mbalimbali waliweza kufunguliwa. Na wewe nataka nikwambie ya kwamba hiyo silaha leo hii iko mahali hapa. Leo hii hiyo silaha inakwenda kufanya kazi. Iendapo kufanya kazi, lazima utafunguliwa, lazima utamuona Mungu, lazima utakutana na nguvu ya Mungu, maana hiyo silaha ni kali mno. Hiyo silaha ya neno la Mungu, hiyo silaha ya Kristo Yesu inaenda kutumwa. Biblia inasema anapolituma neno lake halitarudi bure, bali litatimiza yale mapenzi atakayolituma ili likapate kufanikisha. Nataka nikwambie hiyo silaha inaenda kutumwa leo, haitarudi bure, italeta mafanikio, italeta majibu mazuri. Hiyo silaha leo hii ambapo inaenda kutumwa haitarudi bure, lazima ifanye kazi. Wangapi wako tayari hiyo silaha ifanye kazi? Weke mkono wako juu namna hii. Wangapi wako tayari hiyo silaha ifanye kazi? Hebu nione kwa mikono juu namna hii. Sema silaha ya Kristo Yesu ifanye kazi juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu ifanye kazi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu. Ile silaha ya Kristo Yesu ifanye kazi ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Endelea mahali pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ile roho ya kuzuia baraka za Mungu, ile roho ya kuzuia baraka za Mungu, ninakamata ile roho ya machungu. Kuna kitu kinakalia kwenye kifua, ninakiamuru kikuachie. Chomoka, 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 achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Mwingine anaishiwa nguvu, mwingine anaishiwa nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Matatizo ya ukoo, roho za mizimu, roho za kukataliwa, roho za kunenea mabaya, katika jina la Yesu Kristo ninakamata na kuangusha chini. Inua mikono yako miwili juu namna hii, funga macho yako katika jina la Yesu Kristo. Uko mahali hapa, umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu, umeumia kwa muda mrefu, hali yako sio nzuri. Inua mikono yako miwili juu. Kuna nguvu ya Mungu inakwenda kushuka. Wako wengine mahali hapo unafungwa na kitu usio juu, Umelia sana na maumivu makali katika jina la Yesu. Una tatizo linalokusumbua na hangaika usiku na mchana, umejaribu kila wakati kuomba, lakini tatizo liko pale pale. Kimbia mbele mara moja, kimbia mbele mara moja, njoo mbele mara moja katika jina la Yesu Kristo. Inue mikono yako miwili juu. Kwa mahali hapo unasumbuliwa na majini, unasumbuliwa na mapepo, unasumbuliwa na maumivu aina mbalimbali. Kuna vitu vinakandamiza maisha yako. Oh, inua mikono yako miwili juu. Mwingine unaangalia, kuna mmoja anaangalia, anaona jicho la mtu linapiga kwenye ukuta, ana jicho moja, ana jicho moja na kuangalia vibaya sana. Inua mikono yako miwili juu. Ule ambao unausumbuliwa, unahangaika kila siku, inua mikono yako miwili juu. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka ghafla. Ninaye Fire One kipimo, ninaye Fire One tofauti. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka. Kimbia mbele mara moja, inua mikono yako juu. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kushuka. Ninaomba watu wawe nyuma yao, maana nguvu ya Mungu inakwenda kushuka ghafla katika jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Kama kuliano kufunguliwa, ninaona wengi wakifunguliwa. Hakuna jini, hakuna pepo itakayozuiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Kuna vitu vinaachia, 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 kuna vitu vinaachia. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya ukataliwa, roho ya mizimu, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya vita, roho ya chini, roho ya malikia. Achia, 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 achia. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka. Piga kelele shetani, achia maisha yao, achia maisha yao, achia kitovu chake, achia kitovu chake, achia mume wake, achia, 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 achia. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Hebu inua mikono yenu juu namna hii. Wale ambao mko pale nyuma, weka mikono, nyosha mikono yenu juu ya hawa. Nyosha mikono yenu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yenu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho ya mapoza, hiyo roho ya mapoza, roho ya uvimbe, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka. Hiyo roho ya kuzuia, hiyo roho ya vita, hiyo roho ya vita. Naomba vijana mwe tayari, kuna roho ya vita ambayo imesumbuliwa, hiyo roho ya vita, hiyo roho ya vita. Haya, Kinamkalia kwenye koromeo, naachia, naachia katika jina la Yesu. Mwingine yuko pale nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu. Watenda kazi, naomba mkapate kuniletea yule msichana wa migraine ambaye yuko pale nyuma, anapokuwa shuleni, kitu kinamchukua, kinambeba pasipo kujua, kitu kinampeleka sehemu ambayo hajui, mara macho hayaoni, mara anahangaika. Hiyo ni pepo, pepo la Malimuna, Malimuna chomoka, Malimuna chomoka, Malimuna chomoka, Malimuna chomoka, Malimuna, achia, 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 achia. Roho ya nyoka, hebu shika mikono yako, kuna roho ya nyoka, ni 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 roho ya nyoka, chomoka, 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 chomoka. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Achia, achia, pepo, achia, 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 matata achia, malimuna achia, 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 kuna jini achia, kuna jini achia, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inua mikono yenu juu. Unaweza ukakimbia mbele mara moja. Uniwekee mkono wako juu namna hii. Nipungie mkono wako namna hii. Watazamaji wangu wa Fire One Africa TV, nipungieni mkono wako, na unaweza ukaandika comment ili ukapata kutuma +254 722 723 459 Kenya WhatsApp number. Injili hii itakuwa inakujia mara kwa mara. Nimeona kuna mmoja aliyokuwa anakaa karibu na moto akipika, Mungu akimfungua kwa namna ya kipekee, simu ikianguka huko na yeye akifiringika huko chini.